Mwanga we pambe nyie, mimi mzuri huku, vita nimepata nyie, nimeweza, nimepata, nimejipata. Umenielewa? Eti unatuchanganya. Mimi nakuchanganya wewe Chidi. Wewe umechanganyikiwa wewe, ndio maana uko hapo unaniangalia mimi, huna kazi za kufanya, unajichanganya, uelewi cha kufanya, hujui ufanyaje kaka watu, maisha yanakuzomea, maisha yanakufanya wewe kama wewe sijui takataka. Konzi wako hivi tu. Yaani hakuheshimu maisha. Kwa hiyo usifikiri mimi hapa nimekaa sina kazi za kufanya. Hii ni kazi yangu chief. Na mimi mwanzo naongea hivi sawa. Yaani napata matangazo kwa sababu pia ni muongeaji. Na kwa nini sasa kama ni muongeaji kwenye matangazo tu sio maisha yangu? Ina maana nafanya kitu cha uongo. Kwa hiyo mimi naishi kwenye maisha yangu, Chidi unaangalia maisha yangu. Chidi nimejipata, umeona filter hiyo? Nikitia lipshade hapo unajua nakuwa Beyonce. Yaani nakuwa Beyonce. Kabisa unamwona Beyonce hapo mbele ya macho yako kabisa utamwona Beyonce. Wewe muongika Beyonce. Yaani wewe mimi niko yeye tayari. Tuendelee na mada. Mkorogo pambe. Tena utoi sukusho kwa. Mkorogo hatari. Nina ukoroga na kwambia kuna muda huku nafanya asidi zisiingie puani. Wewe ukoroga mkorogo sio shughuli ndogo, kipaji hicho Mungu kanipa. Najua kuvimix na kwambia Chloroquine na Panadol na kwambia nikitoka hapo bomu langu naambia Rift Valley. Very Rift Valley and it lifts my color and you know what? Mimi ukiniambia najichubua pambe, nani ajichubui? We nani ajichubui? Very some scars. That's me. Basi mimi najichubua mkorogo wa bei mimi. Mkorogo wangu pambe. Maana mkorogo wangu mimi unanifanya na kwa. Look at me. Sasa wewe mkorogo wako wa 3000. Mkorogo wako wa 3000. Na unautamani kujua mkorogo wangu hapo una lolote utamani nitaje jina hilo. Mkorogo wangu si usemi, si usemi, si usemi shoga kana gaga lako. Unautamani mkorogo wangu si usemi kana gaga lako. Pambana na hilo gozi lako lilo kutoka wenzako. We kome tata tabia yako. We unanijua mimi nitakuimbia taarabu ukome. Wewe mkorogo mkorogo, mpenzi wangu anapenda mpaka ananikumbusha usiku, baby umepaka mafuta. Anapaka kabisa unang'aa, umepaka mafuta. Unaambia baby mimi uko mweupe sana naogopa kuibiwa. Mimi naambia bana uibiwi bwana, wanajua bei ya mafuta yangu. Naambia sisi unajua mimi nikiachana naye mkorogo ndo pai pai. Nitanunuliwa na nani mimi? Nani atataka ni wake kama sio wewe baba? Unakuwa uko tayari tayari. So unaenda kuhangaika na mijitu ambayo haihangaiki na wewe. Mtu anahangaika na hakikisha unang'aa. Yaani mwanaume anayekupenda anakununulia mpaka Pampers kwa kikojozi. Wewe una kichani. Yaani mwanaume akikupenda hana baya. Kama una mingendu nakwambiaje anakutafutia dawa mingendu, midomo ya ndege inaziba. Kama unaambiaje wewe upumue anakununulia oksijeni wewe unapumulia nani? Yaani mwanaume akikupenda anakuwa pambe. Nyie hamjui. Yaani mwanaume akikupenda anajisuma extra. Hata kama mbeba nondo anaweza akakusanya zile nondo akaja kuzimwaga kwenu akamwambia baby, hapa kwenu mchanga mwingi. Hapa kwenu mchanga mwingi. Kwa hiyo hakikisha tunaweka nini? Zuria la kokoto. Mwanaume anajizatiti, wewe unamjua mwanaume, mwanaume na your mates. Mwanaume yaani mwanaume akikupenda unakuwa tu huko. Unaambia tu baby sijala, nakwambia utakula nini? Basi wewe unatumia ile la kula. Na wewe ulivyomjenga la kula na kubandika kucha. Kwa una njaa basi unakuwa. Si unajua tule kaka yuko tayari kukuhudumia, wewe unamsumia mwenzako. Bwana ukipata mtu wa kuishi naye vizuri anakupenda, mpendane tu. Maisha yenyewe yako wapi? Mtu anakutumia mihela ya kucha, mtu anakutumia mihela ya pampers ukijikojolea, mtu anakutumia mihela ya mikorogo huko, mtu anakutumia mihela ya makeup, anajua kabisa pua lako kubwa likitoka hapa linabeba hewa yote kama Baba Levo. Anajua kabisa, anakununulia. Mtu anakununulia makeup zako, unalichonga pua lako shoga yangu lisionekane kama la Baba Levo. Maana pua kubwa mnaona ya Baba Levo ndio inamaliza upepo. Yaani unakuwa tu like you know. Mnanielewa? Sisi ni watu ambao tunabidi tukipendwa tupendeke. Mwanaume sio wa kumuonea huruma. Mwanaume unamuonea huruma, mwanaume ni baba yetu. Mwanaume ni ndugu yetu. Yaani mimi mwanaume mwenzio sasa hivi sijui. Yaani mwanaume, yani unanipenda tunapendana, ujue kuna kitu kinachofanya nakupenda tunapendana. Sio only sex, sio only fun. No, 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 no. Baby unanunuliaga maua? Eti mwanaume na yaani sio mwanaume lazima kujengee nyumba. Kuna wanawake mnaishi na depression za mahusiano kwa sababu wanaume wenu hawafanyi chochote. Sio lazima nao ununuliwe gari. Sio lazima nao uolewe.
Sio hata ukiolewa uolewe sijui ndio ya gharama maua. Unaweza ukaolewa zako kama Paula tu juzi. Ukatafuta reception lako siku ukipata hela huko unatufanyia shingisha, sio unaelewa? Sio lazima na wewe uolewe sijui, yani uolewe, yani unataka uolewe mpaka watu yani uolewe kama una ukumbi mzima, wewe utachelewa kuolewa, wewe unataka shughuli. Unataka shughuli za muda mrefu. Fanya pambe yako ya muda mfupi tu. Unaolewa unaenda kuishi maisha mengine. Utaolewa wewe unafikiri kuolewa mchezo? Ukiona tu mwanaume anataka kukuolewa haraka, shoga yangu. Wakaka wanagaili huko. Mimi naona sasa hivi naenda 26 hiyo. 30 ile utaona livuka jalada, una ndoa, una uchumba, yaani wewe ni single mother tu ndio ulichohitimisha kuzaa duniani. Yaani tutakuwa wengi na najua mpo. Wale ambao tumehitimisha amri ya kuzaa ya Mungu, ila ya ndoa itatusubiria tuko hivyo. Na wanaume sasa hivi mmelaaniwa, kila mkiomba Mungu akupe mke mwema mnakutana na single mother, single mother, single mother, tuko wapi? Kila ukiomba mke mwema unapata single mother, single. Oya. Tuko hapa tunawasubiri. Tushazaa, yani tusha confirm vizazi vipi, ndio tuanzishe tu familia iendelee baba. Hamna namna. Yaani hamna. Yaani wote tushazaa. Wote. Ambaye hajazaa wewe mwenzangu mayai yake analia chips huko. Ila kama kweli yani we nifanye mpango nioe, kwa kofia hii na hiyo na kwenye DP yako kaka unioe. Kama DP yenyewe umeweka kapelo, uko ndani utaniwekea machujio ya nazi, sitaki. Sitaki, nataka mwanaume DP yake kaeka dola au hajaweka kitu chochote. Matajiri wana sifa, haeki DP. We DP umeweka kapelo umeishika hivi. Mimi mwenyewe nina kofia zangu kuna pewaga, kuna poshi twende sisi tukavaliana. Wanaume siku hizi mwe makini. Wanaume wewe wanavaa deleni. Nataka chapati. Wewe mkome. Unakuta mwanaume kikuku chako kakiunganisha kafanya cheni, kafanya kidani. Nyinyi. Sika mwanaume ambaye yuko tayari, sio mwanaume kapelo yake inanitisha, kapelo inanitisha hii. Wakina Peter hawajaweka nini, hawajaweka DP watu kama hawa. Kuna DP hapa zinapita hazijawekwa kitu yani. Yaani mwanaume yani, sio anajisexisha DP eti mwanaume yuko. Nani aje? We fanya modo. Wewe uje kumaliza na lipsheni huko. Mwanaume inabidi akaze. Awe na sura kidogo ngumu yani. Hata kama pretty boy. Pretty boy anaponza sema. Yaani kwa yani kidogo mwanaume yani hata kama pretty boy yani anaanza gym yani. Anakuwa kama T-boy 360 yani akivua shati hivi. Akisema I see you GIGYMONEY, unasema unafanya wanaume. Yaani unasikia kuna wanaume yani mnamjua Tony T-boy. Yaani mwanaume fulani hivi pretty boy akivua shati. Au kina Chris Mziwanda wale. Wanaume fulani analamba lips akivua hivi unasema chuma unanyanywaga muda gani? Mwataka kujua shift yake ya kwenda gym. Sio unakuta mwanaume yuko yani mwanaume anaishi. Yaani mwanaume jamani. Mwanaume wangu mimi mwenyewe hayuko hivyo. Japo Mpemba. Kuna watu wanakuambia wasukume lakini unakuta Msukuma gani wewe? Eti mimi ni Msukuma. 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 Sema mimi ni Msukuma. Wewe Msukuma wewe. Wewe unakuta Msukuma. Mimi ni Msukuma. Usikute Msukuma huku mwisho. Msupusi. Wewe Msukuma unajua Wasukuma hawana mbambamba. Kuta janaume la Kisukuma anakuambia, jamani. Baby. Wewe unajengewa kesho. Yaani kesho una jumba lako limejengwa hapo, jumba wanaume Kisukuma. Kute janaume la Kihaya. Yaani kuna makabila bwana, ukiwa na mwanaume unakuwa tu mmekaa nakwambia tatizo nini mama? Nimeona rafiki yako anatambia kile kigari. Sasa kile si kibajaji. Kesho nakuletea range. Wewe unataka nini? Unakuwa unataka chapati. Yaani kuna makabila. Yaani kuna makabila jamani, yakikudate unakuta jamani, haya. Shout out kwa haya wote, unakuwa unajiseksisha shout out kwa haya wote. Nawapenda sana. Wahaya oi. Wewe Wahaya wanajua. Wahaya wanajua, wanajua, wanajua tena. Yaani unakuta mwanaume wa Kihaya anakuambia babe, mbona nimeona umevaa hili gauni amelivaa yule jana afu nimesikia ni 3000. Naambia bibi, sasa mimi sikuwa na hela nilinunua hiyo. Hebu nenda kwa Posh Trend pale au Paradise uchukue chochote unachotaka kuvaa. Alafu niko hapa Hayati na kusubiri ghorofa ya 8.
We,